Jamii, sanaa, utamaduni, tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii na mitazamo tofauti. Ni hali ambayo inaendelea katika ukanda wa Afrika Magharibi, ikiwa ni Mali, Burkina Faso na Niger kutangaza wazi ya kwamba mataifa haya matatu yanajiondoa katika umoja wa ECOWAS, aidha CEDEAO kwa lugha ya Kifaransa, ikitafsiriwa ya kwamba jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Magharibi, ikiwa ni jumuiya ambayo inakusanya mataifa mengi katika ukanda wa Afrika Magharibi, ikiwemo mataifa hayo matatu ambayo hivi karibuni yametangaza kwa pamoja ya kwamba yanajiondoa katika umoja huo, aidha katika jumuiya hiyo, na mataifa hayo si mengine ni Mali, Burkina Faso na Niger. Na hii ni kutokana na kwamba mataifa haya moja baada ya nyingine yaliweza kuendesha mapinduzi ya kijeshi na kuwapindua marais ambao walitaja kwamba walikuwa na ushirikiano usiokuwa na maslahi kwa mataifa yao, bali kwa ajili ya maslahi ya mataifa ya Magharibi na hususan kwa Ufaransa. Hivyo basi mataifa hayo matatu yamechukua maamuzi kwa pamoja ya kufahamisha kwamba yanajiondoa katika jumuiya hiyo ya ECOWAS baada ya kutuhumu jumuiya hiyo ya kwamba wakati ambapo mataifa hayo yalikuwa katika jitihada za kupambana na makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yakiumbisha usalama katika mataifa hayo kila kukicha, mataifa hayo ya umoja wa ECOWAS hayakuweza kutoa msaada wa aina yoyote kwa mataifa hayo matatu. Lakini jambo haswa ambalo limepelekea mataifa haya matatu kuweza kujiondoa katika jumuiya hiyo ni kitendo ambacho jumuiya hiyo ya ECOWAS ilichukua maamuzi ya kutaka kuandaa kikosi ambacho kingekuwa ni kikosi maalum kwa ajili ya kuvamia mataifa hayo na kuwarejesha wale ambao waliondolewa madarakani, na hususan nchini Niger, wakati ambapo Ufaransa iliingilia kati na kufahamisha kwamba inahitaji Rais Bazoum ambaye aliondolewa madarakani aweze kurejeshwa madarakani. Hivyo basi viongozi wa ECOWAS ikiwemo Nigeria, kuliandaliwa mkutano wa ECOWAS kwa ajili ya kupanga mikakati na mataifa mengine katika jumuiya hiyo kwa ajili ya kuvamia Niger, aidha kuwavamia wanajeshi ambao walipindua serikali ya Rais Bazoum na kuweza kumrejesha madarakani, kuliko kile ambacho Niger, Burkina Faso na Mali ilifahamisha kwamba walikuwa wakihitaji msaada wa kuweza kukabiliana na makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yakiendelea kuyumbisha usalama katika eneo hilo. Kivipi mataifa hayo, aidha jumuiya hiyo isiweze kuisaidia aidha kuyasaidia mataifa hayo kukabiliana na wanamgambo wa makundi ya kigaidi katika ukanda huu ambao unafahamika kama Sahel, na kuwa tayari kutaka kukabiliana na kundi la wanajeshi ambalo limepindua serikali ya Rais Bazoum ambayo ilidaiwa ya kwamba ni serikali ambayo ilikuwa kama vile ni kibaraka wa Ufaransa. Na bila shaka kama inavyodaiwa, kile ambacho kilipelekea ECOWAS kuchukua maamuzi kama hayo ni shinikizo la mataifa ya Magharibi ikiwemo Ufaransa. Na mataifa haya matatu nikiwa na maana ya Burkina Faso, Mali na Niger yamefahamisha kwamba maamuzi ambayo yanachukuliwa na ECOWAS sio maamuzi kwa ajili ya maslahi ya mataifa ya Afrika Magharibi, aidha mataifa ya bara la Africa, bali ni kwa ajili ya manufaa ya mataifa ya Magharibi. Hivyo basi Burkina Faso, Niger na Mali hakuna budi kwao kuweza kujiondoa katika jumuiya hiyo. Imekuwa ni fursa ya Iran kuweza kushirikiana na mataifa hayo kama ilivyofanya Urusi, na kama unavyofahamu pia Urusi na Iran ni mataifa ambayo yanashirikiana kwa njia moja aidha nyingine dhidi ya mataifa ya Magharibi. Hivyo basi inaonekana moja kwa moja Burkina Faso, Mali na Niger, maamuzi yaliyochukuliwa kuondoka ECOWAS na kuanza ushirikiano na Iran, na kama inavyofahamika ya kwamba mapinduzi ambayo yaliendeshwa katika mataifa hayo mawili kulikuwemo mkono wa Mrusi, basi inaonekana ya kwamba tayari mataifa ya Magharibi ambayo yalikuwa na ushirikiano mkubwa katika mataifa hayo aidha katika ukanda huo, kwa sasa ushirikiano huo tayari umekwisha potea kabisa, na kwa sasa inakuwa ni hatamu ya Urusi na Iran kuweza kukita mizizi katika mataifa hayo, na kama unavyofahamu ya kwamba mataifa hayo ni tajiri kwa madini tofauti ambayo yanatumiwa katika utengenezaji wa silaha na nishati ya nyuklia na madini mengine yenye thamani ambayo yangeweza kunufaisha mataifa hayo ya bara la Africa. Kwa hiyo kile ambacho kinachoshuhudiwa kwa sasa mataifa haya matatu kuweza kujiondoa katika jumuiya hiyo ni kutokana na tuhuma ya kwamba jumuiya hiyo haikuwa karibu na mataifa hayo kipindi ambapo yalikuwa yakikabiliana na makundi ya kigaidi.
Na vile vile inatajwa kujiondoa katika jumuiya hiyo, mataifa hayo ambayo hayana bandari itakuwa ni vigumu kwao kuweza kupata bidhaa tofauti ambazo zitakuwa zikitaraji kuingia katika mataifa hayo kupitia katika bahari ya Atlantic. Hivyo basi itakuwa ni vigumu kwa mataifa hayo. Na kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ni kwamba mataifa hayo kujiondoa katika jumuiya hiyo ya ECOWAS itakuwa ni vigumu kwao kuingiza bidhaa tofauti kupitia bandari tofauti ambazo zinapatikana katika ufukwe wa mataifa ya bara la Africa yanayopatikana katika fukwe za bahari ya Atlantic. Kile kinachozungumzwa katika mitandao ni kwamba jumuiya hiyo ya ECOWAS ilitakiwa kuunga mkono juhudi za mataifa hayo kuweza kujiondoa chini ya milki ya Ufaransa kama inavyotajwa, licha ya kwamba mataifa hayo tayari yalikuwa yametangazwa kuwa huru tangu miaka 60 iliyopita, lakini ukiangalia kihalisia hadi leo hii mataifa hayo yalikuwa kwa kiasi kikubwa yakitegemea kile ambacho aidha yakifuata kile ambacho kilikuwa kikipendekezwa na Ufaransa kama inavyodaiwa na wadadisi wa makubaliano ya kimataifa ya kwamba makubaliano yaliyokuwa yamesainiwa kati ya Ufaransa na mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa ilikuwa ni makubaliano kandamizi kwa mataifa hayo. Hivyo basi ECOWAS ilitakiwa kuunga mkono juhudi za mataifa hayo. Ni wazi kwamba Ufaransa tayari imepoteza ushawishi wake katika mataifa hayo na sasa imekuwa ni fursa ya Irani na Urusi kuweza kukita mizizi katika mataifa hayo ya bara la Africa ili kuweza kunufaisha viwanda vyake katika sekta tofauti ikiwemo sekta ya nishati na utengenezaji wa silaha, ukikumbuka ya kwamba Irani iko mbioni kutaka kumiliki bomu la nyuklia kama mataifa mengine makubwa kama vile Pakistan, Marekani, Uingereza, Israel na mataifa mengine ambayo yanamiliki tayari bomu la nyuklia. Unasemaje kuhusu maamuzi hayo ambayo yamechukuliwa na Burkina Faso, Mali na Niger kuweza kujiondoa ECOWAS bila ya kujali ni kitu gani ambacho kitatokea baadaye? Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, ningekuomba tu uweze kujiunga na chaneli yetu.